Watumishi wa shule ya msingi na awali Taps Tukuyu iliyoko jijini Mbeya wamepongezwa kwa umoja na mshikamano uliopo baina yao katika kazi, jambo ambalo limepelekea kuwa na matokeo chanya na maendeleo ya haraka kwa kipindi kifupi tangu kuanzishwa kwa shule hiyo. Pongezi hizo zimetolewa na Mchungaji Elly Mchome anayechunga mtaa wa Mwongozo jijini Dar es Salaam, ambaye amehudumu kama mnenaji katika kambi la kwanza tangu shule hiyo kuanzishwa, akisisitiza umoja na upendo baina ya watumishi ili kuendelea kuijenga taasisi hiyo isonge mbele zaidi.
Ambacho nimebarikiwa kwetu ni kwamba shule ya TAPS ina wafanyakazi ambao wameungana pamoja kama timu moja. Kwa hiyo tumekuwa nao kwa siku ya kwanza toka tulipoanza kambi mpaka leo siku hii nyingine ambayo tunafunga kambi. Wamenibariki sana na nimebarikiwa na watoto, wamekuwa na mwitikio mzuri, watoto wameshiriki, timu umoja kwa wafanyakazi kwamba goal letu ni moja, lengo letu ni moja, kwa twendeni na wote, unaona wote pamoja wanaenda wanasukuma. Hiyo ni jambo jema sana ambalo nafikiri kila mmoja anatakiwa kuliiga, na nina imani TAPS itakuwa ni shule ya ajabu sana. Baada ya muda fulani itakuwa imeenda kwenye vilele. Kwa mimi binafsi ninafurahia hilo na nalichukua kama sehemu ya kwamba hebu kazi tufanye kazi, tuungane tuimalize kazi.
Aidha, mchungaji mlezi wa wanafunzi Flavian Msombwa pamoja na mkuu wa shule hiyo Seth Kuyenga wameeleza lengo la kufanya mkutano wa makambi wa kwanza tangu shule hiyo kuanzishwa na kusema kuwa njia hiyo itasaidia kuongeza wanafunzi zaidi na kujenga malezi ya kiroho shuleni hapo kupitia mafunzo kutoka kwa wachungaji.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, hili ndilo kambi letu la kwanza. Imekuwa ni mbaraka mkubwa, maana makambi ni sehemu ya watoto kuelimishwa, kupatia maarifa. Tumeuona uwepo wa Mungu katika kambi hili.
Taasisi imefikia katika kiwango hiki ikiwa changa na makambi yakiwa bora na mazuri, hivyo tunatumaini yajayo yatakuwa yanafurahisha zaidi, kwa maana ya kwamba wengi watanufaika kwa uwepo wa makambi yenye mvuto mzuri zaidi.
Wakielezea uzoefu mpya waliopata mara baada ya kuhitimisha mikutano ya makambi, Mwalimu Rehema Tafisa pamoja na baadhi ya wanafunzi na wazazi wamesema uwepo wa mikutano ya kiroho katika taasisi za shule unasaidia kurekebisha tabia za wanafunzi na kuwafanya kumjua Mungu kupitia mafundisho wanayoyapata, na kwamba kambi hilo lililohitimishwa limeleta matokeo chanya kwa wanafunzi.
Kwa kweli masomo haya nimeona yameleta mabadiliko makubwa kwa watoto, hasa katika swala zima la utii. Tumeona kwamba wamejifunza masomo ya utii na kujitambua.
Najisikia furaha. Hili ni kambi la kwanza na tumejifunza niwe makini katika usalama.
Hili limewagusa sana wazazi mbalimbali kwa jinsi ambavyo mchungaji ameweza kuhudumia kambi hili. Nafikiri wazazi wengi wataleta watoto wao katika shule hii ya TAPS. Nafikiri kwa mwakani wazazi wengi watapewa taarifa, hata wale ambao ni sio Wasabato.
Shule ya Tukuyu Adventist imeanzishwa mnamo mwezi Januari mwaka 2024 na imeonyesha ukuaji wa haraka katika nyanja za elimu na kiroho kwa matokeo chanya yanayozidi kujitokeza, huku ikizidi kujiimarisha ili kuwa bora zaidi ikiwa kama kituo cha utume. Mimi ni George Mutarogwa, Hope Channel.